Juni 14 kutoka hapa katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu ni mkutano wa wadau wa maji ambao umeweza kuitishwa na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA katika wilaya hii ya Bariadi. Kubwa zaidi ambalo limeweza kujitokeza katika mkutano huu ni uwepo wa changamoto kubwa ya ulipaji wa bili za maji hasa kutoka katika taasisi za serikali zikiwemo shule pamoja na vituo vya kutolea huduma za afya.
Tumekuwa na changamoto sana sasa kwa taasisi za serikali kulipia huduma ya maji. Unakuta shule zahanati imevutiwa maji, shule ya boarding, matumizi ya maji ni makubwa katika hiyo taasisi, lakini namna ya kulipia ile bei ya ile bili ankara ya maji kwa changamoto sana, hadi skimu zetu wakati mwingine zinashindwa kujiendesha. Maana yale makusanyo yanatakiwa yapatikane yalipe watu mishahara, yanunue umeme. Kwa hivyo deni linapolala miezi 6 shule haijalipia, sisi kwetu ni changamoto sana.
Taasisi za elimu na afya kutolipa ankara zao za maji kwa wakati, hivyo kusababisha CBOSO kushindwa kujiendesha. Unakuta taasisi inadaiwa hata miezi 6, kuna taasisi zinadaiwa hadi milioni 2, milioni 1, milioni 3. Kwa hii katika uendeshaji imekuwa ikitupa shida. Viongozi wetu wa chini wameshindwa kutekeleza majukumu yao kwa sababu ya kuwa na madeni makubwa wanayodai taasisi.
Vyombo vyetu vimeajiri na vyombo vyetu vinajiendesha. Kwa hiyo kuna wakati wanakosa mapato kwa sababu fedha zinakuwa tayari wameshahudumia wananchi na bili ziko kwa wananchi. Lakini kupitia mfumo wa malipo wa GPG tunashukuru kwamba tunaona mabadiliko yanaendelea kuonekana, watu wanalipa kwa wakati na tunaendelea kupeleka elimu, na tulishazungumza na waheshimiwa madiwani, wanatusaidia pia kuelimisha wananchi ili tuweze kuendelea kutoa huduma vizuri.
Kakateni maeneo ambayo watu wanadaiwa. Kama yakienda kukatwa kwenye zahanati au kituo cha afya au hospitali, nyinyi nendeni mkakate. Halafu sisi tutawauliza hao wanaosimamia maeneo hayo ni kwa nini maji yamekatwa, kwa nini hawakulipa. Tunajua kwamba kwenye sekta ya elimu na afya ni muhimu huduma zitolewe wakati wote, lakini tuliowapa jukumu la kusimamia maeneo hayo wanao wajibu wa kuhakikisha huduma ya maji inaendelea kuwepo, kwa sababu katika mazingira ya sasa yalivyo, umeme kukatika, mota kuungua na kadhalika, mota ikiungua inahitaji mkanunue nyingine. Kwa hiyo kama hatutalipia ankara zetu tukasema sisi tunaendelea kutumia tu maji kwa sababu maji yametoka kwa Mungu, nadhani haitakuwa sahihi. Kwa hiyo kateni maeneo yote, hata kama ni kwenye eneo la mkuu wa wilaya, nyinyi kateni tu, halafu mimi nitawauliza walio chini yangu imekuwaje wamekuja kukata maji.
Kiukweli ilani imetekelezwa na inaenda kutekelezwa zaidi na zaidi. Tuna visima virefu vingi, tuna visima vya pambu vingi, lakini babu kubwa sasa hili la mradi wa Ziwa Victoria.
Kila taasisi tunayopita ya serikali, lalamiko lao kuu ni kwamba hawajatengewa bajeti ya maji kwenye maeneo. Kwa hiyo tuiombe tu serikali itenge bajeti ya maji kwa hizi taasisi, kwa sababu kwa mfano kwa sasa hivi kwenye eneo langu shule nyingi wanatumia chakula shuleni. Sasa kama serikali imeona umuhimu wa kuweka chakula kwa wanafunzi, ione pia umuhimu wa kuleta ya kugharamia huduma ya maji, kuwapa kifungu ambacho kitawezesha kugharamia huduma ya maji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.